Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta mahali pazuri sasa ukae. Tafuta mahali pazuri ukae. Nikaseme nawe maneno ya Mungu. Watoto wangu wazuri wajukuu, kaeni hapo. Kaeni chini. Vichara. Ichara. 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 Ichara, ichara. Ichara, ichara. Ichara, ichara. Haleluya. Hebu kaa vizuri. Kuna watu wamekaa kwenye vichuguu, wengine wamekaa sijui wapi, wengine wanauza maembe, wengine wanauza miwa. Hii ndio baraka ya mkutano huu. Haleluya. Kaa na mtu mnaelewana, kama mtazodoana hama hapo. Haleluya. Wamama hapa, wamama hapa, mnanielewa? Kiswahili kinasikika? Inasikika hiyo eh? Safi kabisa. Hapa mnanielewa hapa eh? Hebu weka dore kama unanielewa vizuri. Haleluya. Good, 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 good. Pale nyuma kwa Msera Nondo yule Msimbazi na Mwananchi, mnanielewa hapo mwanangu? Tunaelewana, iko poa, iko poa. Icha, icha, icha. Uko tayari kusikia maneno ya Bwana? Wangapi wanasema wanataka wasikie maneno ya Mungu sasa? Kuna mahali nilienda kuhubiri, ukiimba, ukimaliza kuimba wanaondoka. Sasa siku moja walimaliza kuimba wakaondoka, alafu wakapata habari kwamba kuna kiziwi amesema, kuna kiziwi amesikia kwenye mkutano. Kesho yake nikamaliza kuimba, hawakuondoka, walibaki, lakini hakukuwa na kiziwi aliyesikia. Haleluya! Wangapi wanasema watakuwepo kwenye mkutano hapa ili wasikie maneno ya uzima ya Jehova? Hebu nisikie miruzi kwa wanaume. Wanaume kama wapo, pigia miruzi kwa Yesu aliye hai. Nipe nisafishe rejeta yangu kabla sijasoma maneno. Twende tukasome maneno ya Bwana. Nilitegemea uitikie amen hapo. Tasoma maneno ya Bwana katika kitabu cha Zaburi. Maneno ya Bwana katika kitabu cha Zaburi. Niombe tusitembee tembee, haleluya. Wanakwaya nisaidie ni kutuliza watu wasitembee tembee. Nipe dakika kama 20 tu hivi. Tulia tu pale ulipo. Kitabu cha Zaburi sura ya 31 kuanzia mstari wake wa kwanza. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Tarudia tena, nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Nyanyua mkono wako mmoja, funika macho yako, sikiliza maombi haya. Kiara wangu Rugano andambwire ipyana katondwa ngwireka mumu myako kange kayobe n'abandu bako syene syako syamaka mungamu ja Yesu ngusoma. Amen. Nimesoma maandiko ambayo ni mafupi sana, mafupi mno, lakini ni maandiko yanayoonyesha wapi mtu anatakiwa kukimbilia. Ni moja kati ya maandiko ambayo yanamuonyesha mtu ambaye kuna mahali alikimbilia, kuna mahali alitafuta hifadhi ya kujificha. Biblia inasema, mwandishi wa maandiko haya anasema, nimekukimbilia Bwana. Unapoambiwa kukimbia, maana yake kuna mahali alitoka, kuna mahali kulikuwa hakuna usalama, kuna mahali kulikuwa hakuna njia ya kujitetea. Sasa anaamua akimbilie kwa Bwana, anaamua akimbilie kwa Jehova.
Nimekuja jioni ya leo, ninatangaza mahali ambapo unaweza ukajificha alafu usikamatwe. Ayayayaya, sijui kama watu wa Kigoma mnanielewa. Kuna mahali unaweza ukajificha ukawa salama. Unaweza ukajenga nyumba kubwa alafu ukaweka mageti ya umeme, hata ukifika kwenye mlango wa gari unawasha na remote, mlango unafunguka. Unaweza ukaona nyumba imezunguka, ina ulinzi wa kutosha, lakini kama Bwana hayupo, shetani ataingia. Nasema shetani ataingia, lakini ukikimbilia kwa Bwana, hata ukae kwenye nyumba ya mianzi, nyumba ya mianzi ina matundu matundu, ina mianzi, imejengwa na udongo, lakini kama umekimbilia kwa Jehova, hakuna pepo atakuona, hakuna mchawi atakuona, hakuna jini atakuona. Sijui kama kuna mama ananielewa hapa. Shangilia jina lenye power. Kabla sijaendelea, tajiri mmoja ana hela, ana nyumba, ana watoto wa kike watatu, anamfanya kazi mpaka wakulisha mbwa mwanangu. Yaani ana hela mpaka mfanyakazi wa kulisha mbwa yupo. Watoto wake wanakaa shule ambayo iko very protected, inalindwa. Yaani hakuna mtu anaingia kwenye shule hiyo, hamna. Kabla hawajarudi likizo, hawapandi Saratoga, wanafuatwa na gari shule. Haleluya. Wanabebwa, wanarudishwa mpaka nyumbani. Wakiingia nyumbani, geti kubwa. Pasta, unanielewa pasta? Geti kubwa. Wakitaka kwenda shopping wanamwambia daddy, we want to go to shopping. Anasema of course I'm going to take you. Nitawachukua niwapeleke shopping. Wakitaka kwenda beach wanasema daddy, we want to go to beach. Anasema no problem, I will take you to beach. Nitawapeleka beach. Hawajawahi panda bajaji, hawajawahi panda boda boda. Ayayayaya. Lakini Biblia inasema Bwana asipolinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Bwana asipojenga, wajengao wanafanya kazi bure. Hebu nisikie Wakristo kama wako hapa, washangilie jina la Kristo. Siku moja wakashangaa, siku moja wakashangaa, katoto kapili kuzaliwa kanasikia kichefuchefu, mate anatoka, akataki chips, akataki ugali, kanalamba masasati peke yake, tumbo linauma. Wanapima malaria, malaria haipo. Wanapima minyoo, minyoo haipo. Wanapima typhoid, typhoid haipo. Wakaona waende waangalie vipimo vingine zaidi, wakapima. Dokta kaita baba, akasema baba, mtoto huyu sio homa, ni mjamzito. Baba akasema haiwezekani, ametoa wapi? Analindwa shule, analindwa nyumbani, anapelekwa na baba, anarudishwa na baba. Alisahau Bwana asipolinda hata uweke kufuli la chuma. Ayayayaya, Bwana asipolinda hata uweke chuma kwenye madirisha, watapenya, watapiga mimba. Baba anajiangalia, huyu jamaa alipitia wapi? Aliingilia wapi? Mageti yanafunguliwa na remote. Mwingine anasema nina mke mzuri, nina mume mzuri, hawawezi iba. Mimi nina shepu. Mume wako anaweza ibiwa. Kama Bwana hayupo ataibiwa. Kama Yesu hayupo
Mke wako ataiba. Wangapi jioni ya leo wanasema watakimbilia kwa Jehova Shama? Ukikimbilia kwa Jehova utakaa salama. Ukikimbilia kwa Jehova utaimarika. Ukikimbilia kwa Jehova maisha yako yatanyoka. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Hapa mnanielewa hapa? Shangilia jina lenye power.
Baba akarudisha mtoto nyumbani,
Akaanza kuuliza,
umetoa wapi? Maana mimba haijai kwa sababu umekula cabbage. Mimba haijai kwa sababu umekula nyama ya mbuzi. Mimba haijai kwa sababu umekula mapera. Kuna mtu ametia mimba. Eleza nani?
Mtoto kupigwa kipigo, akasema baba, ni yule mfanyakazi anayelisha mbwa. Yaani kumbe ndani humo humo wewe unalinda nje, kumbe adui yuko ndani. Ayayaya, jamaa amekuja kulisha mbwa, analisha na mimba. Amekuja kulisha mbwa, analisha na mimba. Nataka niseme jioni ya leo, kimbilio ni Yesu aliye hai. Ukikimbilia kwa Yesu utasalimika. Hata ule majani mabichi utasalimika. Hata ukae kwenye nyumba imepinda hivi utasalimika, kwa sababu yeyote anayekimbilia kwa Jehova Shama hawezi akaibika, hawezi akaibika. Kuna watu wataibika, lakini sio wewe. Ukikimbilia leo kwa Jehova hautaibika, hautaibika. Hata kama waliapa hautaibika. Hata kama walikususa hautaibika. Hata kama walikutupa hautaibika. Wangapi jioni ya leo wanasema pastor, hatutaibika, hatutaibika. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Aibu yako haitakuwa sehemu ya maisha yako. Nasema aibu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Kuna watu wataibika, lakini sio wewe.
Nilipookoka
Wasera wakasema saizi ndio unaenda kuwachoka mbaya.
kama kuna muda utaenda kuaibika, ndio saizi umeamua kuwa mlokole. Mlokole, warokole wajinga wajinga. Nikasema nimeamua kumkimbilia Yesu. Wakasema tunakuhesabia siku.
Kuna wengine hapa mnahesabiwa siku. Nataka nikupe mahali pa kujificha. Kajifiche kwa Jehova, usiende kwa waganga. Waganga nao wanaweza wakaibika. Ayayaya, kajifiche kwa Jehova, usikimbilie wanaume. Wanaume wanaweza nao wakaibika.
Nakumbuka siku moja tuko disco mwanangu, tunacheza break dance, unacheza break, yani kama kinyonga si kinyonga, yani unacheza kama nyoka. Tumetulia disco, jamaa yetu mmoja akaja kuambiwa, mwanangu, demu wako anapigwa nje. Demu sijui mnaelewa huko, yani mwanamke.
Wangapi wanaelewa? Maana Kiswahili kidogo. Wangapi wanaelewa? Yaani mwanamke wako anapigwa.
Jamaa kutoka anaendelea kucheza disco, yule mwanamke anapigwa, akatuma watu, kaniitia jamaa, napigwa huko nje. Jamaa katoka nje, anakuta jamaa wanaopiga mke wako poa kuliko yeye. Baada ya kuamulia, na yeye aliamulia kipigo, walipigwa wote.
Ayayaya, lakini kwa Bwana hakuna kuaibika. Hata wawe wachawi 700 utatoboa. Hata uzungukwe na nyumba za wachawi utatoboa. Mimba yako haitaharibika, biashara yako haitaharibika. Nasikia kuhubiri jioni ya leo, hata kama umepanda shamba katikati ya wachawi, unataka nikupe dawa? Wangapi wanataka dawa? Pokea kwa jina la Yesu, dawa ya power ya Jehova Shama. Ukikimbilia kwa Jehova hautaaibika. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Wangapi wanasema watawanyike kwa jina la Yesu? Wachawi wapigwe wasipigwe? Wapigwe, Watatawanyika kwa njia saba, kwa sababu yeyote akimbiliaye kwa Jehova yuko salama. Utakuwa salama, hautaaibika. Na kama hautaaibika, heshima itakuwa sehemu ya maisha yako. Unataka kuheshimiwa, kimbilia kwa Bwana, utaheshimika. Nasema utaheshimika, hata kama una sura dadangu, utaheshimika. Acha Yesu akakuheshimishe, acha Yesu akakupe kibali cha heshima ya utukufu wake. Wangapi wanataka kibali cha utukufu wa heshima ya Yesu? Jioni ya leo ipo heshima, ipo heshima ya utukufu wa jina la Yesu. Shangilia jina lenye paa.
Dada mmoja ameolewa vizuri tu, yuko na ndoa yake nzuri tu, lakini akakutana na wenzio akamwambia, ili mume wako akae salama tumtengeneze. Maana wengi mnaamini unaweza ukamtengeneza mwanaume. Huwezi ukamtengeneza mwanaume. Wanaume wameumbwa na tamaa. Hata uwe na shepu hivi kama pulizo,
ukitembea unavimba. Hawa watoto wa Adamu hawa hawajawahi shiba. Kama kuna mijitu na njaa ni hii wanaume. Ukitaka njaa yao ishe, wape injili ya Yesu. Ikiingia maisha yao yanabadilika.
Utajitutumua dadangu, ututumuke kama pulizo. Utasikia wenzio wanakuambia pale Mabamba, huyu mume wako wewe umejitutumua hivi pale Mabamba anatembea na kadada. Yani akaeleweke. Wewe umejitutumua, umetutumuka. Nihubiri nisihubiri?
Nipasue nisipasue? Nitoboe nisitoboe? Shangilia jina lenye
anatembea na kadada, utafikiri sindano
kama sai si kama sai.
Wewe unahangaika, unajichubua dadangu, umekuwa mweupe kama papai. Unasikia kwamba Kibondo hapa anatembea na dada mweusi kama spika zetu hizi. Wewe umejiparua mweupe, utafikiri papai. Hauwezi tawala mwanaume.
Wangapi wanataka niwape dawa? Wangapi wanasema ije dawa? Wangapi wanasema wapate maficho? Wangapi wanasema wapate mwamba wa kujificha? Nikukimbilia. Ayayayaya. Watu wa Kigoma mnanielewa? Nikukimbilia.
Hey, hey, hey. Wadada zamani walikuwa wanapandisha maziwa, utafikiri mlima.
Nipasue nisipasue? Nitoboe nisitoboe?
Yaani mtu anapiga jeki tano.
Jeki ya kwanza, jeki ya pili, jeki ya nne. Wewe ukiangalia mwanangu unajua kama gari limejaa, kumbe hamna, kuna matenga tu, nyanya zilishashuka. Shangilia jina lenye power la Yesu. Shangilia jina lenye power la Yesu. Acha Yesu akawe kimbilio. Ukijificha kwa Yesu utarizika na cha kwako, hata kama kimepinda mgongo utarizika na cha kwako, hata kama kinapua kama parachichi utarizika na cha kwako. Shangilia jina lenye power.
Sasa siku moja niko kwenye ice. Mlango wa ice unaujua mkurugenzi, lazima uiname kushuka. Sasa dada ametunisha
kabusti,
Nilipotaka kushuka kwenye ice, ngoma ikatangulia. Na mimi nilivyo mnoko nikasema, dada pandisha hiyo ime. Maana haina nyama, imeregea, unaipandisha kufurahisha watu.
Sisi hatufurahishi watu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sina shida na mwanamke, hata awe na shepo asiwe na shepo. Nimeshiba, niko sawa sawa. Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai. Kama kuna mtu ananielewa hapa, shangilia jina la Yesu aliye hai.
Na unaweza ukasema ukatuangalia tulivyo. Mimi niko poa mwanangu. Mwanaume haswa. Hesa boy mwanangu, niko poa.
Hata nivae jezi ya Yanga napendeza, hata nivae pensi napendeza. Ukisema waliokoka wajinga wajinga, mwanangu mimi sio mjinga mjinga, niko poa.
Wala sihitaji mtu aseme yule kaka mzuri, mimi mwenyewe najua ni mzuri. Yaani kabla hujaniambia niko poa. Na leo nimependeza, niko poa.
Lakini kinachonipa maisha, nimekimbilia uzuri wangu, nimekimbilia ujana wangu, nimekimbilia kwa Yesu aliye hai. Najua kuumwa kaswende, najua kuumwa kaswende, najua kuumwa gono, sijui mnasemaje huko, magonjwa ya zinaa yanaitwaje huko? Kaswende hivi hivi, gono hivi hivi, yale yanayovimba hapa kama jipu yanaitwaje?
Nini? Yaani watoto watakuwa wanajua Kisumbi? Diwani. Mbona nitashangaa sana? Isumbi. Hawa wameijuaje? Mungu wangu. Hatari pastor. Asante wanangu. Siwezi kuuliza mliiona wapi. Isumbi. Hawa wanajua ile
ambayo ikikukamata hapa unatembea kama gari limekatika center board.
Ay.
Niendelee nisiendelee, nihubiri nisihubiri. Ikikukamata hapa unatembea kama gari limekatika center board, yaani unaenda kama unarudi. Yaani
Haya maisha haya tunatoka mbali. Sasa kama watoto hao wanajua baba zao, hao watoto kuna mali waliona hawa. Hawa watoto kuna mali waliona. Tuelewane jamani, wote kwa pamoja. Hao watoto waliona wapi hawa? Waliona mama anatembea, gari imekata senta. Ala, diwani,
Injili ya Yesu acha ingie hata kwa watoto. Ayayaya, hata watoto wapone jioni ya leo. Wangapi wanasema tuko tayari kujificha kwenye mwamba wa Yesu? Wangapi wanasema wako tayari kujificha kwenye mwamba wa Yesu aliye hai? Uko mwamba unaitwa Yesu, uko mwamba. Ayayaya, natamani nikimbie kule barabarani nirudi hapa. Ayayaya, yuko Yesu peke yake. Shangilia jina hapa, shangilia jina hapa, shangilia jina hapa, shangilia jina la Yesu aliye hai.
Kama na watoto wetu wanaijua Isumbi. Ninaogopa na nyumba tunazolala za pazia shuka. Haleluya. Pastor, kama watoto wanajua Isumbi. Nyumba tunazolala za pazia hazina singboard, na wengine hamna hata sabufa. Sitaki niwaulize watoto maswali mengi, Mungu awarehemu. Msije mkanieleza vitu sijawahi tegemea. Lakini yote inaonyesha kuna mahali tunatakiwa kukimbilia. Kuna mahali tunatakiwa tuende kwa Yesu aliye hai. Mimi niliumwa vyote dabo mwanangu. Niliumwa hiyo isumbi, nikapigwa na mandelete, nikapigwa na gono mwanangu. Yaani nikiingia chooni, ukiingia unahisi panya amekufa, kumbe ni mkojo wa mtu.
Lakini leo angalia tunavyopendeza mwanangu, tumejipulizia perfume za gharama, utafikiri sio wasera nondo, kwa sababu Yesu anayo maficho ya kutuficha, anayo maficho ya kutuweka, anayo njia ya kutuweka. Pokea njia ya Yesu, pokea mlango wa Yesu, pokea neema ya Yesu kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh. Oh. Ah. Simama juu kwa miguu yako.